Kwenye ibada ya kuvunja fimbo,
Unikumbuke,
kwenye ibada ya kuvunja fimbo,
unikumbuke,
usinipite Baba, naomba
usinipite,
Mungu akaponya watu hapa, Baba unikumbuke,
unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke, Yesu naomba unikumbuke, usinipite, usinipite, Yesu naomba usinipite.
usinipite,
Kitabu cha Kutoka sura ile ya Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 9. Some.
Farao atakaponena nanyi na kuambia, jifanyieni miujiza, Ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka.
Jifanyieni miujiza. Unaona, Farao atakapoambia, Mungu alijua Farao hatokubali kuwapatia ruhusa kiwepesi. Hili wasema wametumwa na Mungu. Sifa ya mtu aliyepewa kusudi, anaambiwa alikuwa na uwezo wa kufanya ishara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Mungu alijua ili Musa akaaminike huko, akampatia ishara. Na ishara gani? Alimkuta na fimbo mkononi mwake. Alipoibwaga chini ile fimbo ikawa nini? Nyoka. Sasa hapa anaenda kuwatoa Waisraeli kwenye mapigo 10, anaenda sasa Mungu anamwambia na hiyo fimbo itakuwa ishara kwa Farao. Sasa fimbo ya Musa anafika pale, ni kweli ukiendelea mpaka mstari wa 10, umeendelea mpaka mstari wa 10.
Mstari wa 10. Amen. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao.
Sawa.
Wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Unaona, maana Mungu alishaona akamwambia lazima hatokubali mtoke kirahisi. Lazima tu atawahoji, yani atawachallenge.
Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi.
Wenye akili na Usisahau haya maneno matatu, yana muhimu sana.
wachawi.
Moja, mwenye akili. Mbili, Mchawi.
wachawi.
Tatu, mganga. Haya majina matatu yote yana kazi tofauti. Unaposema wenye akili, maana yake ni wasomi wajuzi wa mambo, ni watu ambao wanatafakari, wanawaza sana, ni wanasayansi, wanaweza kutengeneza vitu, maana yake ni wenye akili, ni watu wenye maarifa, ni watu ambao wana hekima, lakini hekima hizo katika miungu yao. Naongea na mtu, niko peke yangu.
Amen.
Katika ufalme wao. Sasa unaposema mchawi, na wengine wanachanganya kati ya mchawi na mganga. Mganga huwa wakati mwingine anajiita kama mtoa tiba, si ndio? Kama anatibu. Lakini wakati mwingine mganga huyo huyo anaweza akawa mshirikina. Ongea na mtu.
Amen.
Sasa halikuwa na hao waganga ambao kazi yao waganga ni kama vile walikuwa ni makuhani. Maana mganga ni kama kuhani, tofauti na mchawi. Mchawi hawezi kuwa kuhani. Mganga ni kama kuhani, wasimamizi kwenye nyumba zile za miungu ya Kimisri. Na niona vizuri.
Amen.
Kazi yao wenyewe ni kuangalia mambo kwamba sasa hivi upepo unaenda kushoto kulia. Sasa hivi hapa kutafuta mitishamba, sijui madawa ya asili. Kwa wapo kama hapa kwenye medical wanacheza cheza hivyo, unawakutaga humo hata wewe mwenyewe. Utasikia daktari kutoka Sumbawanga, unaweza kujua anaenda kuchoma sindano, kama mwisho wa siku naambiwa leta kuku mwenye manyoya meusi. Sema amina. Naongea na mtu, niko peke yangu.
Amen.
Sasa hapo wanachanganya, lakini waganga ni wale ambao ni makuhani kwenye madhabahu, kwenye mahekalu yao kule. Lakini mchawi ni yupi? Maana mchawi ni mtu anaweza kufanya mazingaombwe. Mchaweza kufanya mazingaombwe. Na mchawi huwa anatumia roho zilizokufa au anashirikiana na roho zilizokufa. Wakati mwingine anashirikiana na mizimu kufanya uchawi, anashirikiana na roho katika ulimwengu wa giza, roho za giza, yani roho zile mbaya ama roho za uharibifu ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho. Kwa mchawi huwa anashirikiana nao. Wakati mwingine ndio anatumia majini hayo, mapepo, si marohani, si marohuni, yanatumwa, wanashirikiana nayo. Hayape damu au hayape si kitu gani, wanashirikiana huyo mchawi. Na mchawi yeye anaweza ndo hata kwenye hizi fimbo zilipotupwa chini, mchawi yeye anaweza ndo akafanya mazingaombe kama wenyewe wanaweza. Musa alipotupa fimbo yake chini, kumbuka alianza Musa.
Musa alipotupa chini na wao wakafanyeje? Wakazitupa. Maana wakafanya uchawi wao. Maana pale kitengo cha uchawi akili ilikuwa na sehemu yake. Lakini uchawi ukageuza fimbo za mganga na mwenye akili na mchawi zikageuka fimbo zao. Naongea na mtu, kwa uchawi ukageuza.
Amen.
Kwa uchawi anaweza kukugeuza ukawa mrembo lakini huonekani.
Amen.
Hawataki upande huu hawanielewi.
Amen.
Mchawi anaweza akakuwekea joka tumboni. Unasema kitu kinatembea kushoto kinaenda kulia, kinapanda hapa kinashuka huku, umelogwa wewe.
Amen.
Naongea na mtu yuko peke yangu.
Amen.
Mchawi anaweza kuweka, uje kuona uvimbe unaotembea. Uvimbe au unaenda hospitali unapewa wengine hauonekani. Uchawi ndio unafanya hivyo vitu. Sio kwa kufundisha uchawi, hapo niko hapa kukuonesha kwamba jinsi gani uchawi ulivyopambana na fimbo ya Musa. Na kipindi kile Farao alijivunia ndo nguvu yake kubwa kuliko wengine wote.
Amen.
Kwa kokote alikokuwa anaenda, akiona kuna mahali kuna kesi ngumu ngumu, kwamba wengine wamekuja na miungu yao pengine ya Kingoni au ya Kipare au ya Kindengereko au ya Kinyakyusa, yeye Farao anakuja na miungu yake na wenya yeye. Kwa wanashindana. Anasikia miungu ya Kikongo. Kwa hiyo ikija miungu ya Kikongo inashindana.
Amen.
Inawekwa hapo zinashindana. Sijui mwingine sijui akima kule huko kwa Masai huko. Kwa Masai kaskazini huko, ikija miungu ya kaskazini naye Farao anaweka miungu yake. Kwa hiyo miungu yake ilikuwa inapiga miungu mingi sana. Kwa kila miungu ambayo ilikuwa ikishindana nao inashinda, inashinda, inashinda. Sasa siku hiyo akajua hawa hii style moto tunaijua, sio kitu kigeni. Farao akamwambia Musa akapiga yake chini pa. Farao akamwambia muonesheni. Si unazijua zile?
Amen.
Akamwambia hebu muoneshe. Alafu umwangalie usoni yule unayemtuma, unamwambia hebu muoneshe, muoneshe, muoneshe. Kwa na wale waganga wa China wakachukua fimbo zao wakazibwaga chini. Walipozibwaga, tafsiri yangu maana yake hapo kabla ziko madhabahu mbili, madhabahu ya miungu ya Farao na madhabahu ya nani? Ya Musa. Madhabahu ya Musa ilifanikiwa kuzimeza zile madhabahu za Kimisri.
Amen.
Naongea na mtu yuko peke yangu.
Amen.
Maana yangu namaanisha nini? Namaanisha Yesu ndiye madhabahu ya kweli. Ndio maana anaitwa yeye ni njia na uzima.
Amen. Amen.
Njia ya kweli na uzima, mwana wa Daudi ambao ufalme wake hautaondoka mabegani mwake.
Amen.
Niko na mtu yuko peke yangu. Sasa wachawi walipotupa fimbo zao chini na waganga wakatupa fimbo zao, wakaanza kushindana kwa sababu Farao alizoea kufanya hivyo.
Amen.
Ilikuwa ndo maisha yake. Kila anapokutana watu wanabwaga, wanashinda. Lakini awamu hii alikutana na ngumi moja sio nchi hii.
Amen.
Alikutana kipigo ambacho, yani alikutana nguvu ambayo hajawahi kukutana nayo.
Amen.
Wacha niseme, tunapovunja fimbo leo, kila utakakopita mahali ambako palikuwa pajengeki patajengeka.
Yes. Oh yes.
Ukifika mahali penye duka ukiingia, wateja wataingia.
Amen.
Utaenda kuwa kibali, kibali, kibali.
Amen.
Kuna mtu umeshikiliwa mahali.
Amen.
Ninasimama kama mtumishi wa Bwana Musa, ninakutoa kokote ulikowekwa.
Oh yes.
Nasema njoo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Sijui nani natabiri habari zako, wakati wako umefika kutoka.
Oh yes. Amen.
Nasema toka.
Amen.
Ay.
Amen.
Musa ameenda kule, amepewa ishara fimbo, akawatoe wana wa Israeli. Wamechoka kwa kifungoni, wamechoka kutumikishwa, wamechoka kutawaliwa na uchawi, wamechoka kutawaliwa na waganga, wamechoka kutawaliwa na wenye akili.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Wanamtaka Mungu, hawataki waganga tena, hawataki uchawi tena, hawataki kupiga tunguli tena, hawataki.
Oh yes. Oh yes. Amen.
Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Yupo Mungu,
Yupo Mungu mbinguni Asikiaye maombi yetu.
Yupo Mungu.
Yupo.
Fire! Funguka kwa jina la Yesu. Ninakuchomoa kwa jina la Yesu. Vita fulani imesimama juu yao. Ni vita kubwa naiona. Lakini Mungu huyu yeye aliyeona aenda kufanya jambo la kushangaza. Ninaona 6 6 6 6. Pokea hii neema na ukaone hatima yako kubwa.
Amen.
Mungu aliyekuona leo, nenda kainuke tena.
Amen.
Pokea katika jina la Yesu.
Amen.
Anastasia, kabila gani? Mchaga. Punguza hasira, sawa eh? Alafu usiweke vitu moyoni, ndio maana tukamwili kaongezeke aka sawa. Alafu achilia watu moyo. Mungu aenda kubadilisha historia yako. Unanisikia mama? Naona maumivu mengi, lakini kwa sababu umeshikilia vitu vingi nafsini mwako. Na waliokupiga ni wa karibu. Lakini Mungu aenda kubadilisha. Ama nakuonea anachokiongea? Nakuonea? Sikuonea yeye. Achilia hicho kitu. Na kusafisha leo katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakutakasa na kuinua kwa kiwango kingine tena.
Amina.
Na ninafuta kila hatia ambayo muovu ibilisi alishikilia juu yako. Haitasimama wala haitakuwa. Kuanzia leo nenda tembea kifua mbele. Bwana amekupa nafasi nyingine tena ya kicheko na heshima katika jina la Yesu aliye hai.
Mshangilie Yesu kwa makofi. Shangilie sana.
Kanisa, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila fimbo ya uharibifu haina nafasi dhidi ya maisha yangu.
Kila fimbo ya uharibifu haina nafasi dhidi ya maisha.
Angalia usoni. Mungu ananiambia nikurudishie furaha moyoni mwako. Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Praise him.
Mambo
Kanisa, tusimame watu maabudu Mungu.
Makubwa zaidi ya
Yeah. Nyosha mikono tumwabudu Mungu.
nionavyo.
Mwabudu Mungu kila mmoja.
unaweza kufanya,
Nyosha mikono, mwamini Mungu unaweza.
unaweza
Kila mmoja popote ulipo, hata kama nimekuwekea mkono nishakuombea.
kutenda
Nyosha tu, mwambie Mungu unaweza.
mambo makubwa
Sema makubwa
zaidi ya niombavyo.
ninaona. Oh.
Unaweza,
Kanisa, imba wimbo huu.
unaweza,
Iko nguvu itapita. Mwambie Mungu unaweza.
yale mambo, yale mambo zaidi ya oh, unaweza, unaweza, yale mambo, yale mambo,
Haijalishi unalopitia hilo. Oh. Zaidi. Hebu nyosha mkono, nyosha mkono kanisa.
Bwana,
Usikiae maombi,
ujibuye kwa moto,
ujibuye kwa moto.
E Bwana,
Bwana umwaminifu,
usikiaye maombi,
usikiae maombi,
ujibuye kwa moto,
ujibuye kwa moto.
E